Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah ambaye pia ni mlezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga amewaonya wale ambao wanapita na kufanya kampeni za ubunge na udiwani kuacha mara moja, kwani kufanya hivyo ni utovu wa nidhamu na kwa kuwa bado muda haujafika. Makamu wa Pili wa Rais ameyasema hayo wakati akiwa wilayani Mkinga katika kikao chake na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kadhalika viongozi wa chama pamoja na serikali. Zaidi na Mariam Shadafa.
Ni ziara ya makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Hemedi Suleiman Abdullah ambaye pia ni mlezi wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa huu wa Tanga ameanza ziara yake, lakini kubwa amewaonya wanaofanya kampeni kabla ya wakati.
Nitaka niseme hapa muda haujafika. Wale ambao wanaendelea na jambo hilo, basi kwa mapenzi makubwa waache mara moja. Tuache wabunge wetu wafanye kazi zao, madiwani wetu wafanye kazi zao. Muda ukifika, dirisha lile likifunguliwa, mtaenda wale ambao wanataka. Sasa hivi msiwaibie.
Lakini wanaojipitisha pitisha kabla ya wakati, mimi ndio kabisa, mimi ndio nabeba mafaili, tunatembea na mafaili yetu na tutakuja tutakwambia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa kwamba huyu na huyu hawafai, walianza mapema mapema kabisa.
Akizungumzia kuhusiana na swala la ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Rajabu Abrahamani amesema kuwa katika ziara yake aliyoifanya hivi karibuni alibaini miradi ambayo ina mapungufu na tayari ameshatoa maelekezo ili ifanyiwe marekebisho.
Yapo maeneo tumebaini mambo mazuri yaliyofanywa ya miradi ya kimaendeleo, lakini yapo maeneo tumebaini mapungufu na madhaifu ya wenzetu waliopewa dhamana ya kusimamia miradi hii ya serikali ili kuwaondolea adha na kero ya wananchi haikufanya vizuri. Baada ya kumaliza ziara mkoa mzima, tulifanya tathmini, tukatoa maelekezo kwa mkuu wa mkoa ili naye ashuke chini, madhaifu na mapungufu yale yaweze kuondolewa.
Ziara ya makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kukagua uhai wa chama katika mkoa huu wa Tanga itadumu kwa muda wa siku 6. Mariam Shedafa, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.